Mwisho umekaribia. Yale tuliyokuwa tukihubiri kama mchezo sasa yanatimia machoni petu. Mathayo 24 aya yake ya 7 inasema,
Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Matetemeko ndio hayo yametokea. Mstari huu umetimia machoni petu na wengi bado wanalala. Ndugu mpenzi msikilizaji, ni wakati ambapo tunafaa tuinue vichwa vyetu na kuangalia maandiko haya ambayo yanatimia, ili tusiwe kama wanawake watano waliokuwa wapumbavu. Mathayo 25 aya yake ya kwanza isije ikatimia machoni petu, bali tupatikane katika wanawake tano waliokuwa wamejiwekea tayari mafuta yao na kuwa wanawake werevu waliompendeza bwana harusi.
Ndugu mpenzi msikilizaji, matukio haya yote yanayotendeka juu ya dunia yote yalikuwa yametabiriwa na manabii. Katika kitabu cha Isaya 24 aya yake ya 20 inasema, dunia inayumbayumba tena inawayawaya. Tunapoangalia dunia yetu sasa ni kuyumbayumba na kuwayawaya. Hapa ni nchi ya Moroko, jinsi mambo yalivyokuwa yakiendelea. Zaidi ya watu 2000 na kitu wamefariki kwa sababu ya tetemeko la nchi. Yesu akasema dalili moja hapo ya siku za mwisho ni tetemeko la nchi. Mpenzi msikilizaji, Yesu yu mlangoni. Unafanya nini? Ni wakati wa kumpokea Yesu, ni wakati wa kuweza kujirudisha kwake. Mpokee ukafanye yale yanayompendeza ili usije ukatupwa nje. Kumbuka maisha yetu ni mafupi na Yesu yu karibu tena yu mlangoni. Dunia ijiandae kwa ajili ya kupata mambo makubwa, maana katika kitabu cha Mathayo 24 yake 21 Yesu anasema, kwa kuwa wakati huo kutakuwa hapo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa kuwako ulimwengu hata sasa, wala hali hiyo haitakuwako kamwe. Kwa hivyo hii tetemeko la Moroko ni jaribio tu, bado kuna mambo makubwa yatakayotokea duniani kuliko hayo ya Moroko. Tumeshuhudia mambo kama njaa, vifo, vita na mafuriko ya bahari na mahali na mahali, lakini hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Mpenzi, mambo hayo yote yanapotendeka yanaashiria kuwa Yesu yu mlangoni na Mungu amekasirika na dunia. Hayo yote yanapotendeka hivyo, jua ya kwamba mwisho umekaribia. Je, unangoja nini sasa? Dalili zote za siku za mwisho zinaendelea kutokea. Ni mambo machache sana yaliyotabiriwa kwenye Biblia yamesalia. Chunga mpenzi msikilizaji, wewe unayebisha na kusema ya kwamba nitatubu kesho, chunga sana usije ukafungiwa nje ukalia. Yesu anasema, tafuteni, tumtafute yeye maadamu anapatikana. Lakini wengi wamepuuza jambo hilo. Wengi wamejifungia na mambo ya biashara, mambo ya duniani, wamesahau na neno la Mungu na matukio ya siku za mwisho. Biblia inasema tena tusiwe kama watoto wajinga, bali tuelewe ni nini yaliyo mapenzi yake Mungu aliye juu, na pia kuelewa nini mbinu za shetani. Shetani ameamsha vishawishi na ameamsha vivutia macho kwa ajili ya kuwaelekeza watu kwa mambo yasiyofaa. Ni wakati wa kuelekeza macho zetu kwa jambo linalofaa na kuangalia matukio ya siku za mwisho ili tujiweke tayari. Mungu anasema katika kitabu cha Amosi 3 mstari wake wa 7 ya kwamba hatatenda neno lolote pasipo kuwafunulia watumishi wake siri. Siri ambayo inatokea duniani watumishi wake wanaelewa vizuri, lakini wengi ambao hawajui siri hilo, je, mwisho wao utakuwaje? Utatoa wapi ujasiri wa kukana matukio ya siku za mwisho? Mwisho umekaribia, na nasema tena mwisho umekaribia.
Ni wakati wa kuamka, ni wakati wa kuchunguza neno la Mungu, na ni wakati wa kujiweka tayari, mpenzi mtazamaji. Mungu akubariki sana, tupatane tena kwenye kipindi kijacho. Kumbuka, tunaishi nyakati za mwisho.